Shuka chini tulingane, huko juu unanichanganya.
Wewe unaweza kulingana na mimi wewe?
Ah, tunalingana kimazungumzo. Sasa unajua nini? Wakati naingia pale getini pale, simekutana na huyo Rastafarian, Rastafariman. Basi unaambiwa nikamtesti pale, nikampiga mafrekeche pale kuangalia kama chuma. Ah. Mweupe kama toilet paper.
Mimi hilo nililijua tu. Hakuna kinachoshindikana kwetu sisi. Nilijua tu yule mweupe kwa sababu nguvu zake zote tumeshazichukua.
Awe.
Sasa unacheza na mimi? Kwani jina la mkuu la ovyo ovyo?
Awe.
Mkuu mkuu wa wakuu.
Au vipi?
Hapo kilichobaki ni mimi na wewe kwenda kule kule kumalizia ili kusudi kesho kazi yetu iwe rahisi.
Ehe. Hapo sasa umeongea jambo la msingi. Yule ndio kumaliza na kazi pia.
Sasa
Nakukubali.
mimi tena angalia tu sije kanidondokea.
Nakukubali. Au kudondokea wewe. Kudondokea kiwango alipokuwa mbabu. Ah, mkuu. Mkuu. Afu nina akili zangu bwana. Mimi sina mke kibonge kabisa alafu ninamuongelea mkuu hivi. Ah, namjua yule. Ngoja mimi nikaoge kwanza alafu nijimwagie maji. Tutaongea.
Mkufu unazua kizaza, mkufu, mkufu, mkufu unaleta matatizo.
Blaza, nifanyie fasta fasta, si unajua tena muda wa kazi huu.
Eh, muda huu hata chizi kwa jalalani, maana yake muda wa kula huu. Kwa hiyo utafutaji lazima uwepo, endelee.
Nataka niwahi mwanangu.
Ah, jirani zangu hao. Jirani, Raju.
Au majirani zako mbona kama siwaelewi mimi?
Uelewi nini babu? Unaona kitu jua kali afu mtu kashapiga kitu chake cha 2000 hapo. Yuko ndui. Huyu ni master pombe, PhD ana PhD ya pombe. Huyo unavyomuona.
Sasa nimeamini kweli pombe sio sigara.
Hapo jua atakuwa ameshindwa kuelewana.
Raju.
Sio anafanya mazoezi. Chana nao cha pombe. Angalia kwa anavyoyumba, unaona? Unajua nini hawa? Watakuwa wameshindwa kuelewana kwenye kipato. Na ndio maana mwanamke kaamua kwenda hivi na jamaa kaenda hivi. Sasa kuta mtu saizi 10 dala ana, wameamua kuja kuachana hapa, pita zako pita zako.
Mkufu, mkufu,
Mawazo namna hii? Nini shida?
Hamna, niko sawa.
No, hauonekani kuwa sawa, sababu hata sura yako inanionyesha kabisa kama ni mtu ambaye una mawazo. Unaonekana kabisa una mawazo. Sinywe namna hiyo. Niambie shida nini?
Martha, wapi? Sawa, nakuja sasa hivi. Wapi? Sawa, nakuja sasa hivi.
Siwezi baby, mimi nakuja kwako, wewe unapokea simu unataka kutoka.
Ni dharura, afu pia na muhimu sana. Acha niende kisha nitarudi na tutazungumza.
No, nimekuja kwa ajili yako lakini.
Hapana, ni jambo la muhimu sana. Sawa.
Mkufu, mkufu, mkufu.
Bwana yule dada alikuja aliacha pepa hapa, karatasi hapa, ili mradi mtafute namba
Mkufu unaleta
Ah, dada yupi yule mwenye kibuna kibuna hivi?
ya yule yule.
Ah, namtafuta na shida naye. Hebu nipe kwanza.
Basi yule pale aliacha nani yule, umeona?
Ah, namtafuta sana rafiki yangu.
Basi ngoja nikuangalizie ile namba
Angalia sio kwa unani hapa.
hii hapa, akasema umcheki cheki wewe.
Ah, nilikuwa yaani mwanangu yani kacheza kama Pele rafiki yangu.
Maanake alikuja hapa asubuhi hapa.
Yaani kwa nina shida naye kitambo namtafuta yani kitambo.
Muda mrefu sana mali za watu bwana, lazima kidogo ujiaminishe aminishe.
Basi ndio hivyo sasa, akasema umcheki. Umeona? Mradi mipango iende.
Halo. Ndo mimi hapa Shoshine.
Nimekuja nimekuta namba zako. Leo nikuzungumzia kuhusu ule mkoba. Ah, uko bondeni. Kwenye mashamba ya miwa. Hapo hapo. Basi sawa, nakuja.
Mama, nimekuja kupata mrejesho, maana toka nimtume Chapombe asubuhi akuletee mkoba kimya.
Mkoba upi? Chapombe hapa hakuja na mkoba.
Asubuhi tuliongelea kuhusu mkoba, na muda ule namaliza tu kuongea na wewe, alikuja Chapombe nikampa akuletee.
Tena kwanza mimi nikafikiria wewe ndio umekuja ili kuniulizia habari za jinsi tulivyoenda safari yetu mimi na Chapombe kuchunguza kuhusu mumeo. Nashangaa
Chapombe hajaleta mkoba.
Lakini si unamjua yule mambo yake. Saa ingine ameuacha klabuni kama kweli umempa mkoba. Kama unavyomjua Chapombe alivyokuja hapa, tumeongea mambo mengine na tukachukuzana mimi na yeye mpaka kumfuatilia mume wako alipo. Cha ajabu nilipofika kwa mume wako, wewe acha tu. Yaani nimemkuta ni tofauti na jinsi nilivyotarajia. Sura yake ilikuwa tofauti, ilikuwa ni jitu lisiloeleweka. Yaani mpaka nimeshikwa na wasiwasi nikasema huyu anataka kunichezea mimi.
Sasa hapo nashindwa kuelewa. Mume wangu umemkuta kiumbe cha ajabu kivipi?
Ndio hivyo nilivyokuambia. Na nimetoka pale nikafika paka sehemu yangu ya kupasua nazi. Nimepasua nazi, nilichokuta ndani ya nazi huwezi kuamini mtoto wangu. Yaani nimekuta damu sio damu, masizi sio masizi, yaani ni vitu visivyoeleweka. Nikasema huu mchezo kwangu mimi wamefika. Si unanijua mimi? Hapa ndio mwisho wa reli.
Sasa tunafanyaje mkuu?
Cha kufanya hapo ni kutafuta tu ule mkoba. Kwa kuwa umeniambia ule mkoba ukitikisa hivi kuna kitu ndani yake. Naamini mkufu tunaotafuta upo ndani ya ule mkoba. Na ule ndio unaompa jeuri yule mume wako. Ila kwangu mimi atagonga mwamba.
Basi sawa, haina shida. Mimi nitafanya juu chini, nitamuuliza Chapombe alikoupeleka huo mkoba, ataniambia tutaupata tu.
Na hilo ndio linalotakiwa, lazima tuupate.
Mkufu, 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 mkufu unaleta mizozo.
Fundi, njoo kwa huku.
Habari.
Salama.
Kwema.
Kwema.
Mbona mazingira haya?
Wala hata usiogope. Hapa ni nyumbani kwetu.
Hapa nyumba yenu ipi? Ile kule.
Au kule?
Wewe acha uoga bwana, mimi nimekwambia hapa ndo nyumbani kwetu.
Mimi nimekuja ofisini kwako, cha ajabu sijakukuta. Wapi? Bonde lipi hilo? Aha, yani nafuata barabara ya lami.
Nanyosha kushoto. Baridi basi, kuwa attention sasa mwanangu. Unajua tena.
Mkufu, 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 wa mkufu, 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 watu wanauana, mkufu, watu wanachinja, mkufu, ugomvi kila kukicha, mkufu.
Poa poa.
Kwanza nashukuru kupata mawasiliano yako na kufikia mpaka tumeonana hivi. Lengo na makusudi ya kukutafuta ni kukueleza kwamba ule mkoba umepotea. Ya, umepotea. Na nataka nijue vitu vilivyomo mule vina thamani ya kiasi gani ili niweze kuvilipa.
Ah, fundi bwana wewe. Mbona mkoba haujapotea?
Ninachokwambia niamini, kwa sababu mimi ndo nimeondoka na mkoba na mimi ndo mwenye kujua kwamba mkoba upo au umepotea. Hili ninalokuambia kuwa umepotea, amini hilo.
Mule ndani kulikuwa kuna mkufu tu. Rudi nyumbani kwako, hivyo vitu vyote utavipata.
Amini ninachokwambia, kwa sababu mke wangu nilishamuuliza mara kadhaa, huwa afahamu kuhusu hilo jambo, kwa sababu mimi na yeye tunajua kwamba mkoba umepotea.
Maguru, nakukabidhi mkufu huu, nakukabidhi mkufu huu, nakukabidhi mkufu huu.